اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwanan illa 'alal zalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillahi, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah. Ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, popote pale mlipo ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunaendelea kustafidishana. Mmoja katika watu ambao wametuletea maswali alituuliza hivi, Maalim Shabani, wako panya wa kichawi? Naam, panya wa kichawi wapo, na ndio swali ambalo tuliachia na tukasema kuna kisa cha bibi ambaye aliwaona wachawi wakizungumza katika eneo fulani, tukataka kuja kukihadithia hicho kisa. Ndugu zangu, hivi visa tunavihadithia hatuburudishi kama tunavyozungumza, na siku zote watu wasema hatuje kuburudisha kwa jawabu hapo waburudika, mashallah, Maalim Shabani ahadithia visa hivyo vyasisimua kweli kweli. La hasha, lengo sio kuburudishana, lengo kuwapeni matokeo ya Qur'ani. Yaani Qur'ani ukiisimamia kisawasawa ukafanya vile vilivyo, Allah yuwakupa kuna jambo unalipata ndugu yangu. Sasa wewe usije ukaona tu kana kwamba hapa twazungumza zungumza tu unapata burudani. Hii siyo sehemu ya burudani, ni sehemu ya kuondoka na jambo. Iwaje huyu kafanya hiki, kimetokea hiki. Umeshanifahamu vizuri eh? Ya. Sasa ndugu zanguni wapenzi watukufu, huyu swali laulizwa, je, wako panya wa kichawi au panya wa kishirikina? Naam, panya wa kishirikina wanaingia mpaka kwenye neti. Unafunga neti na bado wanaingia ndani, wanasumbua. Na panya wa kishirikina wako design gani na wakoje? Ndugu zangu wapenzi watukufu, panya wa kishirikina, jambo la kwanza hawategeki kwa mtego wa aina yoyote. Mtego wanauona vizuri, unawekea chakula pembezoni, unakula kicha pembezoni, za kwenye mtego hawali. Hilo moja. Pili, panya wa kishirikina ukiwekea sumu hawali. Hao ni panya wa kishirikina. Panya wa kishirikina ndani ukishaingia kiza hapalaliki. Vurugu zinazofanyika humo ndani, mshanifahamu vizuri, hapalaliki, wanakera vibaya mno. Hao ni panya wa kishirikina. Tega sumu utakavyotega, tega mtego utakavyotega, hawasikii kitu cha aina yoyote. Kuna nyumba fulani ilikuwa hivyo hivyo, wanasumbuliwa na panya sana. Basi ile nyumba tulivyoenda kufanya kisomo dua, subhanallah, basi baada ya kufanya tu kisomo, wale panya walikopotelewa, hawajatiliwa sumu, hawajatilia mtego, hawajawekewa mtego, wala hawajauliwa wale panya. Subhanallah. Kilichofanyika nini baada ya kufanyika dua? Wale panya walipotokomea hawakujulikana. Hawa ukitaka kujua hawa wanakuwa ni panya au mara nyingine yanakuwa ni mashetani ya kijini yanakuja kwa taswira ya panya, kwa sababu shetani au majini, mashetani wa kijini wana uwezo wa kujigeuza nyoka, kujigeuza kidudu cha aina fulani. Allah amewapa nguvu hizo. Kwa ajili hiyo ndugu yetu watuuliza kwamba je, kuna panya wa kichawi au wa kishirikina? Panya wa kishirikina wapo. Panya wa kishirikina ni wale ambao hawasikii hawasikii, kwanza hawamuogopi mtu moja. Yaani wewe unaweza ukawa uko hapa na wao ukawa wanapita hapo, ukiwapiga huwapati, ukiwawekewa mtego hawanasi, ukiwawekewa sumu pia hawali. Hawa ndio panya wa kishirikina. Kwa ajili hiyo, utakapoona nyumba yako ina mapanya ya sampuli kama hii, usishughulike na kutafuta sumu au mitego au kitu gani ili uwashughulikie. Panya hawa huwa hawanasi. Panya hawa huwa hawali sumu, na chakula wanachokula wanakula vyakula vile ambavyo wanavyokula wanadamu. Na mara nyingine unaweza ukakuta, umeshanifahamu vizuri eh? Hawa nini hawali vyakula, kazi yao ni kufanya tu uharibifu. Wanatafuna nguo vibaya mno. Nguo yako unaweza kukuta maskini ni nzuri, nguo ya thamani, Wanatoboa begi, wanakwenda wanatafuna nguo, wanatafuna nguo, wanatafuna nguo. Kweli panya ana uwezo wako, panya wana uwezo wa kutafuna nguo, hata kama si panya wa kichawi. Kuna steady panya akifika anatafuna nguo, lakini utafunaji wake anaweza kutafuna tu sehemu tu kidogo basi. Lakini utakuta panya anaingia chumbani anavizia kama mwanadamu. Nyumba ina gypsum juu, ina bodi juu, ina kila kitu, lakini panya huyo anavizia. Ukiacha mlango wazi kidogo anaweka penya. Akishaingia ndani humo yuwazitafuna nguo, tena anazitafuna vibaya katikati. Kila unapoweka anatafuna katikati. Na ukiwekea sumu hawanasi, ukiwekea mtego hawanasi, na bado wanaendelea kusumbua. Hawa wanakuwa ni panya wa kishirikina. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, panya wa kishirikina kweli wapo, na hata mashambani huwa wanaharibu mazao, wanafukua vyakula, wanatafuna mahindi ovyo, vyakula ovyo, mshamfahamu vizuri. Lakini ukiwekea sumu hawanasi. Subhanallah, hawa wanakuwa ni panya wa kishirikina. Kwa ajili hiyo, mimi nishai kushuhudia mwaka fulani tulikuwa tuna shamba huko mashambani huko vijijini huko. Mama alikuwa analima shamba la mahindi, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwamba ilikuwa sisi shambani kwetu hapa wanakula panya, wanafukua mahindi yale mliopanda mbegu, wanafungua wanatafuna, au wanasubiria yashatoa miche ile wanatafuna. Lakini jirani yenu, majirani zenu mnakuta kwamba wale panya pale hawali zao la aina yoyote, au ndio panya wa kichawi ukitaka kuwajua. Wanakula yale mashamba maalumu ambayo wanaona ndani kuna udhaifu. Na zama hizo tulikuwa tuna so watu wa dua, so watu wa nini, maskini ya Mungu walikuwa wanatutesa. Lakini kuna mwaka fulani na wapo pia nguruwe wa kichawi, miogo wanatafuna, mahindi wanatafuna, lakini ukiwadhibiti kwa dua hawatafuni yale mazao. Hata mimi nishai kwenda kufanya dua sehemu fulani, nguruwe walikokuwa wakimaliza mazao, basi nililizunguka lile shamba lote kwa kulifanyia dua, hawakawa wale nguruwe hawaingii tena. Yale inakuwa ni manguruwe watu. Kawaida nguruwe wale wa kinyama ambao Allah amewaumba kama wanyama, kawaida yao wao wakija anaweza kula muogo miwili mitatu, vishina viwili vitatu, lakini ukikuta nguruwe wanakuja kula vishina mpaka 30. Hawa ni nguruwe binadamu, wamejigeuza kwa njia tu ya nguruwe, wanakuja kuiba, wanachukua nguvu zenu. Mshanifahamu vizuri eh? Kwa ajili hiyo tunarudi kwenye pointi yetu, wako panya wa kibinadamu, panya wa kawaida, na wako panya watu au panya wa kishirikina ambao wao kazi yao ni kufanya uharibifu katika nyumba. Ukiona panya hao kwa wingi sana, usishughulike na sumu wala na mitego. Cha kufanya dili na suala la kufanza dua katika hiyo nyumba na kuyasomea maji na kurashia mle ndani maji yale ambayo kama wewe huna hujui, basi atafute ya ushifarashia tu mle ndani. Kwa uwezo wa Allah hao panya hawato kusumbua tena kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu mtazamaji, tunakwenda swali by swali. Tulikuwa tunajibu swali la ndugu yetu hili ambalo alituuliza, je, wako panya wa kishirikina? Kwa ajili hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nafikiri nimekuelewesha kwa vile Mwenyezi Mungu alivyoniwafikia. Tukiwaona panya design kama hii tuchukue tahadhari sana ya kufanza dua kuliko kuwashughulikia. Kuna mtu anahangaika nao zaidi ya mwaka mzima, anamaliza sumu na sumu na pia hawafi. Wanakula, unaweza kuona wamekula, kumbe wanachukua enda kutupa. Unaikuta pale sumu hamna na panya hata mmoja aliyekufa hamna. Unajiuliza, ina maana sumu hii wamekula alafu na kufa hawajakufa? Sio wamekula, yale ni mapanya watu. Wanachokifanya wanachukua tu ile sumu wanaenda kumwaga, wanarudisha pale ile karatasi, khalas. Ukifika asubuhi sumu imeliwa na panya bado wanaendelea kusumbua. Ukiwekea mitego hawanasi. Hao ni panya watu au ni panya wa kishirikina. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nafikiri nimekuelewesha swali lako vizuri. Kama kawaida yetu, ile dawa yetu tunayo inaitwa Subiani Kila. Subiani Kila hii ni kiboko kwa ajili ya kuua majini waliokuwa katika mwili. Hii si dawa ya kwenye nyumba, ni mwilini. Majini yanakusumbua, basi tumia hii Subiani Kila kwa kunywa kifuniko kimoja. Tiba yake unakunywa kifuniko kimoja. Ndani ya siku 7 hao majini watakuwa ni wenye kufa kama hawataki kusoma. Washasomewa Qur'ani hawasikii kutoka. Wameng'ang'ana ndani ya mwili. Tumia hii Subiani Kila kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, majini hao watakuwa ni wenye kufa kabisa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Tuna maushifa hapa ndugu zangu, kwa wale ambao mnaohitaji maushifa yalikuwa yamekwisha, lakini sasa hivi tunayo hapa, tuna kashikashi tunayo. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, tuna mafuta ya Hizbul Bahari kwa wale wenye kuhitaji, tuna ile dawa ya Ibtalu Sihiri pia tunayo pale kwa wale wenye kuhitaji, wanaweza Wakatutafuta na wakaipata dawa hizi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultan, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani, bila kumsahau Habibi Hamis ibn Kimaka, yeye ndio msimamizi wetu wa vipindi hapa Maalim Shabani Dua Center au Ummu Shifa. Tuna ziada sote, tuwapendeni kwa ajili ya Allah. Uhibbukum fillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.